Pole. Pole sana eh. Pole. Huu ndo mguu ulioumia? Pole sana eh. Pole eh. Umetulia? Ha? Chiku. Chiku. Basi pole. Unaweza kusimama? Nyumbani ni mbali sana. Ah, pole sana.
Sijawahi kukuangalia katika maisha yangu. Nikikuangalia unanifaa, unanifaa, nikikucheki. Semaje ndugu yangu? Wewe unaonekana uko katika dimbwi la mawazo ndugu yangu. Tatizo ni nini?
Hakuna kitu kingine Jumbe zaidi ya Chiku.
Huyu Chiku kila siku Chiku, huyu Chiku ana nini kwani? Amerogwa au amempata mtu mwingine?
Kwa kweli sifahamu. Jumbe, nadhani unajua fika kwamba ni jinsi gani ninavyompenda Chiku. Yaani katika kijiji hiki sasa hivi najiona sina thamani kabisa kwa sababu ya Chiku. Chiku ndo kila kitu katika maisha yangu.
Ah, kweli.
Chiku ndo mwanamke wangu. Yaani Chiku ndo.
Sasa ndugu yangu, si nikwambie kitu. Siku zote wahenga wao wanasema kwamba wasanii ni kioo cha jamii, na msanii wenyewe ndio mimi, na mimi huwa nafikisha ujumbe na watu kama nyie. Sasa ndugu yangu, mimi leo nakupa ushauri. Leo hii hii unatakiwa uende kwao usiku. Pale pale usiku muombe msamaha.
Jumbe, mimi nimeshafanya kila aina ya njia. Nishakutana naye sana kisimani, nishakutana naye sana njiani. Nimejaribu kuzungumza naye lakini ni mgumu kabisa kunielewa. Yaani anaonekana hanitaki Chiku.
Semaje wewe ndio hapo unapofeli. Sababu gani nakwambia hivyo? Siku zote wewe Chiku huo unamfuata mchana. Unakutana naye si njiani, si wapi wapi. Ndio maana nimekutolea kwamba ule usiku mchana, sasa tuingie katika usiku. Na mimi natochomoa. Unamfuata usiku nyumbani kwake, mtu kwanza atajifikiria, huyo ameacha usingizi kuja kunifuata mimi, kweli ananipenda huyo. Wazo zuri hilo. Mimi naona ili leo usiku uende.
Nimekuelewa Jumbe. Ni wazo zuri sana ndugu yangu, nakushukuru.
Fanya hivyo ndugu yangu.
Chiku. Chiku.
Shh. Wewe nani amekwambia uje usiku wote huu?
Chiku, mimi nimekuja kukuomba msamaha mpenzi wangu.
Ndio uje usiku wote huu wa manane.
Chiku, wewe unadhani mimi ningefanya nini sasa Chiku? Mimi nakupenda mpenzi wangu, naomba unisamehe.
Naomba uondoke kabla mamangu hajatoka nje. Naomba uondoke.
Ah, Chiku, mimi naomba tuyazungumze tuyamalize mpenzi wangu.
Bwana ondoka. Nimwite mama.
Sasa mama wa nini Chiku eh? Hem tuyazungumze. Sasa Chiku usifanye hivyo bwana Chiku.
Naomba uondoke. Alafu unamsikia mbwa anabweka eh?
Hem tuyazungumze.
Nitamfungulia sasa hivi atakukimbiza kama Mungu.
Ah, sasa Chiku masuala ya mbwa achana nayo Chiku.
Fanya kuondoka na usirudie tena kuja kwetu usiku. Mwanaume wewe una haya.
Basi, yaani mimi natamani siku moja nione visima vile vya vijiji vimeshatengenezwa, ndio vifanyaje, tunaenda kuchota, sio kwa shida hizi zinazozipata. Kwanza nimekumbuka. Hivi sikukwambia jana si nimetoka kusemaje, doli kadondoka pu, nimeumia. Nimerudi mguu nakwambia unauma. Mguu unakufa ganzi. Lakini nafikiri nililia sana. Mara pa mkaka mmoja akatokea. Nakwambia akaja kunisaidia. Umemwona yule mkaka?
Ndio.
Sijui hata anakaa wapi. Wewe acha basi. Yote 9 10. Mimi yule mkaka sijai kumuona. Alafu nitafanya juu chini yule mkaka mpaka nimpate tena. Yaani natamani nione naye hata leo. Yaani ungemuona mwenyewe ungeshauri.
Kwanza msubiri. Umeshamwambia tayari?
Sijamwambia lakini nitamwambia.
Shoga yangu, wewe chelewa chelewa.
Nichelewe chelewe. Kwanza hebu twende kwanza.
Chelewa chelewa shoga yangu.
Yaani nitakapofika sasa siku hiyo ndo naonana naye. Yaani nitajinyenyekesha hatari. Mpaka